Ama bodi ya ligi ambayo ndio wanapanga ratiba. Mchezo wa Simba na Yanga ulikuwa tarehe 18 Oktoba, lakini wakatangaza kwamba kutokana na mabadiliko ya kalenda ya FIFA, michezo ya kimataifa, ule mchezo utakuwa pale pale, hautabadilika. Ndani ya siku mbili wakaja na kauli nyingine kwamba mchezo umesogezwa mbele mpaka Novemba 7. Inaashiria nini katika suala zima la soka? Kwa sababu tunaona Simba wachezaji wake ambao walikuwa wanaenda, kwa mfano wachezaji wa Zambia ambao watakiwa waende, Obrey Chirwa pamoja na Chama hawajaenda, wakasema kwamba usafiri umekuwa tatizo. Lakini tunaona Azam ambayo ina wachezaji wa kimataifa wameenda, lakini bado wana mchezo na Mwadui katikati kabla ya hiyo tarehe 18 ambayo ni nini hiki ambacho wamekifanya? Wako sahihi bodi ya ligi, Kashasha?
Niseme kwa dhati kabisa kwamba hapa kuna matatizo, kuna makosa bado tunayafanya, na imekuwa bahati mbaya, sio mwaka huu tu. Swala la ratiba ni moja ya eneo ambalo linadhoofisha ustawi wa soka la Tanzania. Hatukatai ratiba inaweza ikawa inabadilika, lakini isiende kwenye kiwango ambacho kila mmoja analazimika kusema. Ziko emergency, ziko dharura, lakini vitu kama hivi mara nyingine, kwa mfano michezo ya kimataifa ilikuwa inajulikana. Wasiwasi wangu pia hata kwenye hii statement, tunaheshimu, tunakubali kwamba uko uwezekano huenda kukawa na shida ya namna gani wale wachezaji warudi kukitokea la kutokea. Bado ni probability, kwa sababu hapo walikoweka mchezo tarehe 7 bado inawezekana likatokea lolote, wasije mpaka mwakani, na hasa ikitokea kwa kesi ambayo tunaendelea nayo. Mimi nilifikiri labda tungejaribu kuwa firm, tuanze kufikiria logic toka timu zinaposajili. Zinaposajili watu wanajua kutakuwa na majukumu kama haya. Tukiweka vitu ambavyo ni fixed vinaleta afya, tija, lakini na ubora wa ligi yenyewe. Unaposema mechi ya Simba na Yanga, tukatai ni mechi za ligi zote ni kubwa, lakini hii ni mechi kubwa duniani kote inajulikana. Yaani kila nchi ina mechi zake ambazo hizo sio za kutempa nazo, kwa sababu unaposema mechi ya Simba na Yanga unazungumza miongoni mwa dabi bora barani Afrika, yaani miongoni mwa mataifa matano yenye mechi nzuri ngumu, ambazo hizo sio Simba na Yanga tu.
Wakubwa wenyewe.
Ukisema tarehe 17 au tarehe 18 Simba na Yanga, watu wanaguswa mmoja mmoja. Kuna uwekezaji kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya mtu mmoja mmoja, Swedi Mwinyi na Kashasha. Kuna ngazi ya familia, ngazi ya mtaa, ngazi ya mpaka taifa. Kwa maana watu wote, kuna watu wanaingia mechi moja tu kwa mwaka. Nina hakika. Na kufanya research mimi hapa Dar es Salaam. Niongea na kijana mmoja anapaka urembo huu. Anasema mwalimu, mimi naingia mechi moja tu ya Simba na ni kila mwaka. Na nalipa anadunduliza na nalipa kiingilio cha juu.
Kwa maana anadunduliza hela.
Nikamwambia safi, lazima uchague na lazima uenjoy. Mpira ni maisha ya watu. Kwa hiyo ukitengeneza fedha kwa mwaka mzima ungoje mechi moja au mbili, sio mbaya. Lakini sikutaka kujua itikadi zako. Sasa mimi wakati mwingine itikadi hazinisaidii. Mimi ninachotaka kuangalia ni burudani, ni football. Kwa hiyo mimi nasema lazima tukubali. Limejengewa hoja, tumekubali na wenye timu ishakubali, panga popote. Lakini hata kwenye timu zenyewe mameneja hawa walimu, tulikuwa tunazungumza mechi ya Burundi na Tanzania. Hawa walimu au mabenchi ya ufundi wanacheza mechi ya Burundi na Tanzania. Sisi tunakwenda kushuhudia kesho. Wao wameshacheza mechi ile tayari. Ukianza kufikiria nani acheze, kwanza kuita timu ya taifa pekee yake kichwani una ramani fulani. Unafanya mapping. Unaanza kwenda kwenye level ya kupanga kikosi cha watu 11 na wasaidizi wao. Ni nani na nani na nani na nani. Mechi inachezwa hiyo. Kwa hiyo Ndairagije na mwenzake Jimmy, mechi ya kesho ishaicheza kwenye makaratasi, kwenye meza. The same applies kwenye mechi ya dabi. Wameshajua kwa upande wa Yanga viongozi hasa benchi la ufundi, na kwa upande wa Simba benchi la ufundi, mechi hii nataka ichezwe hivi kutokana na ugumu aina ya mechi yenyewe, tension iliyopo kiwanjani, pressure mashabiki, kuna kitu tunaita emotional stress. Ile mechi na emotions sana. Tunafanyaje ili tutoke tumeshinda? Na ukizingatia matokeo ya mechi hii yanabaki kwenye vitabu vya historia miaka nenda rudi. Kwa hiyo sio mechi ambayo inaweza kageuzwa tu kirahisi. Kwa hiyo binafsi mimi niliona okay fine, ishaamuliwa hivyo, lakini nafikiri tunahitaji kujifunza kutoka pale. Inapotolewa mabadiliko kama haya, unaona kila mtu anazungumza, lazima kurudi nyuma kujiuliza kuna tatizo gani. Of course wenye dhamana wanaweza kutoa sababu, wenye mamlaka kama shirikisho, bodi ya ligi wakatoa statement na tukaiheshimu, lakini lazima turudi nyuma tujue mpira ni mali ya wananchi, mpira ni mali ya watu. Je, hizi hoja zina mashiko? Kama hazina mashiko huko tunaweza tukaignore, lakini kama zina mashiko basi kuna haja ya kuzifanyia kazi. Si vizuri kutoa nafasi Kwa kila mmoja akafikiria anaweza akauzungumza mpira kwa kufanya marekebisho ya mechi moja tu. Kwa mimi nafikiri binafsi yangu mimi mechi kama dabi inahitajika kuheshimika sana. Lakini mwisho niseme tuna lugha mara nyingi tunasikia mtaani, tuna kikosi kipana, kikosi kipana. Au umesajili wachezaji 30, wanaondoka watatu bado unashindwa kucheza mechi. Yaani ina maana una watu kichwani umekalili kwamba wasipocheza wasipate matokeo. Sio kweli. Tunatarajia timu hiyo na wachezaji wenye quality ambazo zinakaribiana, na ndio maana watu wanafanya scouting, wanahangaika, wanapeleka watu na nini, tuletee mtu fulani, wananunua kwa bei mbaya ili waje wacheze. Lakini leo wale wale wapo wamenunua kwa fedha kubwa, lakini wametoka wachezaji wawili, wale wengine walionunua bei mbaya wako pale pale, mechi inaahirishwa kwa sababu eti timu haitakuwa na uwiano. Sidhani kwenye coaching career, nafikiri kuna vitu vya kuaddress ili tuondokane na hizo dhana za kuwa na rundo kubwa la wachezaji, lakini inapokuja mechi ambayo ni sensitive, watu tunaanza kushake kupeleka timu kiwanjani. Maana nafikiri tuende nalo, lakini tuombe wenye mamlaka next time.
Wafanye kazi.
Hii ni dabi kubwa barani Afrika.
Zwedi.